Tumelifanya hili kwa sababu ya pressure iliyokuwepo, washabiki, wanachama na wapenzi wetu wanasema lazima tuanze sasa. Kwa hiyo ndo tunaanzia hapa. Na kwa nini tumeanza kipindi ambacho CEO amezuiwa? Ndio maana tumeanza hiyo. Inawezekana ikawa hivyo, lakini ni mpango tuliokuwa nao. Na hili la CEO kuzuiliwa nadhani ni jambo ambalo tayari limeshakuwa overtaken by events. Ni dhumuni rasmi la wanasimba kuhakikisha wanakuwa na uwanja wao, na ni jambo zuri kwa maana kwamba inawezekana kuzuiwa kwa CEO na viongozi wengine ime ignite ile hali ya watu kutaka uwanja ujengwe. Kwa hiyo hakuna mahusiano zaidi ya kuwa na hilo jambo. Lakini lile la kwanza, makadirio tukianza kuyasema sasa, lakini tunakadiria kutumia zaidi ya bilioni 30. Na tukiwaambia sasa hivi exactly figure tutakuwa hatusemi ukweli, ni jambo la wazi, kwa maana kwamba tutakapoanza mchakato huu tutaainisha kwamba mahitaji yetu ni hivi na tunakadiria kutumia kiasi hiki. Mradi huu upo kwa phase tofauti kama alivyosema CEO. Ipo kamati ambayo inasimamiwa na Mheshimiwa Makamba akiwa mwenyekiti wa hiyo kamati, imeleta mapendekezo yake kwenye bodi na bodi itatoa mwongozo haswa namna gani ya kuweza kuyaendea mambo hayo yote kwa pamoja. Asante sana.
Asante mwenyekiti.
Ehe. Harambee hii haishi, inaendelea. Na actually sisi hatufanyi harambee, sisi tunakusanya michango ya wanasimba kwa ajili ya kushiriki ujenzi wa Simba. Na
Tunaamua, tunaweza. Simba yetu, uwanja wetu. Utaona kwenye mitandao ya kijamii kila kitu imepostiwa, iko very clear.
Kwamba tutatoa sasa utaratibu kwa wale wanaotaka kuchangia vifaa, sio vifaa tu, hata nguvu. Mwingine anasema mimi nitaenda kubeba matofali, mwingine atasema mimi nitaenda kumwagilia maji zege ikimiminwa, wengine wanaweza tutatoa utaratibu na kuainisha namna gani ambavyo mnaweza kutufikia.
Swali la mwisho.
Kufagia unaanzia uliposimama. Kwa hiyo sisi tunaanza sisi wenyewe, akija mtu na kwa utaratibu tutakaoweka tunawakaribisha.
Mwenyekiti, samahani, labda katika mipango yenu labda mmekusudia kutengeneza uwanja ambao takriban unaweza ukabeba mashabiki wangapi waliokuwa wamekaa bila bughudha aina yote?
Sio chini ya 30,000.
Asanteni sana.
Kwa haraka. La kwanza, najua wengi walikuwa na kiu kuhusiana na masuala yanayoendelea kuhusu usajili na kadhalika. Hatujakuwa tayari kutoa taarifa hizo, na hata nyuma ya hii curtain hapa imesukumwa sukumwa sana, kuna mtu anaziniwa alikuwa huko nyuma. Bado hatujafikia maafikiano ya mwisho, tutatoa taarifa muda mfupi unaokuja, lakini taarifa ya technical bench ndiyo ambayo itatupa mwongozo wa nani wa kumuongeza, nani wa kupunguza. La pili, kulikuwa na hoja kuhusu mkurugenzi wa wanachama, nayo vile vile tuhakikishie tunafanya kazi, muda mfupi ujao tunaamini kwamba tutatoa taarifa hiyo. Na la mwisho kuhusiana na msemaji wa club, kwa sasa tunaendelea kuwa na tulionao, tutakapokuwa tayari kutoa taarifa nyingine, tunaamini kabla ya kufikia mwanzo wa mwaka unaofuata tutakuwa tumefikia kwenye hatua nzuri. Asanteni sana.
Asante, asante.